Niambie rafiki yangu, shida nini?
Kaka, penzi la Margaret bado inanichanganya sana akili yangu.
Eh?
Huwezi amini. Leo nimeona naye face to face.
Ikawaje?
Ese nimemuelezea mambo yangu, mambo fulani kuhusiana na ninavyompenda.
Kwa yule aliyekutukana kwenye simu umemfuata tena?
Ah, ndugu yangu nitashindaje kumfuata?
Ehe.
Hivyo basi nikaa namuelezea hisia zangu ili aweze kunielewa. Kweli mtoto bwana kaka kama ameelewa, sawa, niomba teni. Mimi nikatoa mfukoni nikamgei.
10,000 kwa mpa 10,000.
10,000 nimemgei.
Ah, Kasti wewe kweli mambo yako. Umempa 10,000 yule mwanamke.
Kaka, mapenzi kaka.
Mapenzi yamfanyie 10,000. Kasti, hapa kijijini unajua jua linavyowaka, unampa 10,000 yule mwanamke.
Sasa achana na hilo. Yaani kibaya zaidi.
Mwanamke mwenyewe nishakwambia hakutaki. Unampa 10,000. Ehe.
Kaka, kibaya zaidi.
Eh.
Sawa. Ile teni wakati mimi namgei.
Yaani kwenye teni hapo mimi ndo umenikwaza kabisa.
Sasa sikiliza basi.
10,000. Ah. Haya, nakusikiliza. Amekukubalia.
Yeah, amenikubali lakini
Lakini nini?
wakati napita pita zangu vile nikakuta yupo na muuni.
Aha.
Yule muuni Tai, si unampata mwanangu?
Tena tai.
Mwanangu teni langu yule ni live kabisa, naona nashuhudia kabisa mtu anamgei.
Kampa tena tai.
Sasa bora angempa hata hela tu labda waishie hivyo.
Ai.
Lakini akaanza kukisiana pale na nini.
Eh?
Ah, isiyo nakumbatiana mwanangu, nimeumia sana kiamu. Nimeumia sana kaka.
Lakini hapo hapo hayo mambo mengine wewe ndo unajitakia. Kwa sababu gani? Haiwezekani kila siku mimi naongea jambo kama hilo hilo tu. Wimbo umekuwa huo huo. Unielewi, unisikilizi jamangu, shida nini? Haya, hiyo 10,000 tungeenda pale kwa mama pale. Tukiongezea 10,000 kadhaa, si anapata hata bahati pale rafiki yangu.
Ndugu yangu, hayo mawazo kwenye mapenzi ndugu yangu huwezi ukafikiria hata mara moja.
Kwa hiyo sasa wewe unafikiria nini kama umemkuta yuko na tai? Na tai ni muoni sana yule. Kwa sababu nakumbuka ule usiku. Ah, yule jamaa kwanza, yule jamaa na roho ya peke yake yule. Yule mimi wakuniita mamdogo mimi. Sasa wewe naona unajichanganya.
Sasa kaka, mimi bwana kwa sasa hivi kuhusu penzi na Margaret, aisee inatosha. Siwezi tena kuendelea.
Una hapa mbele ya huu mbuyu.
Amenitesa vya kutosha. Kia Mungu leo mimi na hapa.
Mbele ya huu mbuyu.
Mbele ya huu mbuyu kia Mungu leo mimi na hapa nakwambia kaka.
Kila shetani na nini? Na mbuyu wake. Umeapa. Haya. Ule mchongo pale bondeni inakuwaje? Sasa au ndio umeenda kuchukua advance umempa huyo Margaret wako?
Kaka utanisamea aisee. Live mwanangu nimefanya hivyo.
Pana tano yangu pale, pana elfu tano yangu pale. Umempa Margaret.
Mwanangu si nitakulipa tu.
Niambie mwanangu Manilozi.
Ah, fresh.
Mzuka mwingi.
Mwingi kabisa.
Da, jana mwanangu metimba na tembo lile afu nilikuwa nimechalala kinyaki kinyaki yani. Yaani sielewi yani. Da, ulipita nayo wapi ile?
Bro aliweka ovyo pale mimi nikaikarua.
Kijana, unajikuta hapa kijijini kama nani?
Hi? Manilozi. Namuelewa huyu dingi?
Mimi simuelewi. Wewe unamuelewa?
Wewe mzee mbona sikuelewi?
Aha. Unielewi? Si wewe ndio uliniharibia binti yangu maisha.
Ha? Wewe mzee. Namuelewa anachoongea huyu mzee?
Simuelewi, wewe unamuelewa?
Wewe mzee umechanganyikiwa nini?
Nimechanganyikiwa? Nimechanganyikiwa mimi? Umri huu nimechanganyikiwa? Nitakuonyesha kwamba mimi ni nani.
Mzee vipi? Mzee unamuelewa huyu?
Simuelewi.
Unajua nazungumzia kuhusu issue gani?
Issue gani?
Si yule manzi wa siku ile mwanangu tuliyopita naye pale.
Ah, tuliompiga night yule.
Yule tuliopiga fiesta ile siku.
Ah.
Umesahau?
Nakumbuka.
Sasa yule mtoto. Ngoja nikupe story. Inasemekana mwanangu yule mtoto sasa hivi ana chalii. Afu yule chalii ndo kama hivyo ananiletea mauzauza tu kitaa kila siku ananiambia eti yule mtoto wa kwangu. Mimi nashindwa kuwaelewa. Nahisi kama wamedata hivi eti mimi muuni kama mimi nimiliki mtoto.
Wanazingua.
Wewe unaelewa kweli?
Watu waelewi kabisa.
Sasa yule dingi anielewi kwamba mimi ndo mafia, mimi ndo tai nyama mwenyewe nitamuonyesha kwamba si ndo watoto wa hapa magwiji.
Nitamuonyesha
Unasemaje mwanangu Madam Rose?
Tavizingua
sana eh?
Yo.
Hivi wewe binti, unataka kunifukuzia wateja wangu, si ndio? Kijiji kizima kinajua umaarufu wa mgahawa wangu kuwa Mama Edo anayepika chakula kizuri na kisafi. Wateja wanalalamika kwa nini?
Hapana mama, mbona mimi sijamjibu mtu vibaya?
Nyamaza huko. Hebu toka nenda kaniandalia na mchele huko, chakula cha mchana na oda na wateja wangu.
Mateso, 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 mateso.
Vipi ndugu yangu, hali yako inaendeleaje kwa sasa?
Kiasi inaendelea vizuri. Japo usiku nikilala naumia sana, yaani silali kabisa.
Pole sana ndugu yangu. Nimeamua nije nipitie hapa nikutembelee kwa sababu siku ngapi hizi nilikuwa kimya sana, nilikuwa sipitipiti hapa mwenzio, nilikuwa kwenye mihangaiko. Nadhani naelewa mwenyewe utafutaji wetu ulivyo mgumu. Ila leo nimepata muda, nimesema ngoja nije nikupitie ndugu yangu, niangalie hali yako.
Ni vizuri ndugu yangu. Juzi mdogo wangu anarudi kutoka huko kwenye mahangaiko kuuzauza huko.
Ndio.
Wakati anarudi huko njiani, huyu anamuita huyu Tai huyu.
Namfahamu.
Kamnyang'anya kideli chote kilikuwa kina hela. Mpaka sasa mdogo wangu yani yupo yupo tu.
Kamnyang'anya hela Tai.
Kamnyang'anya zote kabisa.
Huyu Tai namfahamu mimi.
Tai huyu huyu.
Labda sasa mbona ana roho mbaya, alafu yani hafanani kabisa yani, alafu sikutegemea kabisa. Ni mshikaji wangu sana. Yaani ndio kafanya nani kitu cha kinyama kama hicho.
Lakini yote anajua Mwenyezi Mungu.
Hamna, ni kweli unachokiongea, ila usiwe mnyonge ndugu yangu. Mimi Tai nitakutana naye na Tai mimi ni mshikaji wangu. Tu wote tunamfahamu. Na sikutegemea kama anaweza kafanya kitu kama hicho. Nitaongea naye Tai. Tai atakuwa sawa, usijali.
Ongea naye kabisa.
Nitaongea naye ndugu yangu. Kwa hiyo dada saizi anafanya biashara gani?
Yupo yupo tu, hana biashara yoyote. Maana mtaji wake wenyewe alianzisha kwa 3,000 tu. Yaani mpaka sasa yani yupo yupo tu.
Hiyo hiyo kapita nayo tena.
Kamaliza kabisa.
Yaani ameshindwa hata kuonea huruma hali ulionayo ndugu yetu.
Lakini yote namwachia Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Pole ndugu yangu, pole. Sio mnyonge. Sasa mimi akija huyo sister utamuelekeza. Mimi ngoja nikuachie akiba kidogo hapa ili asifeli kwenye biashara kake, awe anaendelea kufanya fanya mizunguko, ila mwambie awe makini. Mimi nitaenda muelekeza.
Sawa.
Nitaongea naye tayari, wewe usijali.
Asante sana ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Sawa sasa ndugu yangu, mimi nataka nitembee tembee hapo, si unajua tena nyumbani kwenye sijakaa, maza ameniona tu kwa muda mfupi, nikasema ngoja nije nikucheki ndugu yangu hapa.
Sawa ndugu yangu.
Mimi nashukuru ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ugua pole ndugu yangu.
Asante.
Mateso, mateso, mateso.